Producer mwanamuziki P Diddy anadai fidia ya dola milioni 30. Can you imagine? Kibunda fulani hivi kirefu sana hichi, si ndio? Sasa ngoja nikwambie ilikuwaje. P Diddy anashtakiwa na producer wake kwamba amewahi kumshambulia kijinsia na kumlazimisha kufanya ngono na makahaba. Producer Lil Rod amemtuhumu kwamba alikuwa mwathirika wa kutomaswa bila ridhaa yake wakati akifanya kazi ya utayarishaji wa albamu mpya ya P Diddy. Alafu sasa haya ni mashtaka kama ya 5 hivi ya udhalilishaji dhidi ya kingono kwa mwanamuziki huyo P Diddy. Sasa mchongo ilibidi upelekwe mahakamani, lakini bado mwanasheria wa P Diddy akadai kwamba huo ni uzushi mtupu, na akaendelea kusema kwamba tuna ushahidi mkubwa sana na wa kutosha wa kuonesha kwamba madai haya ni ya uongo. Alisikika akisema kwamba tutajibu tuhuma hizi mahakamani na tutachukua hatua mwafaka dhidi ya wanaofanya uzushi huu. Sasa kutokana na mahakama, inasemekana kwamba bwana producer aliishi sana na kusafiri pamoja na bwana P Diddy hasa kati ya Septemba mwaka 2022 na Novemba mwaka 2023 hivi. Sasa mwanasheria wa bwana Jones ambaye ni producer anasema kwamba alipewa madawa ya kulevya na anakumbuka kwamba aliamka akiwa uchi na kizunguzungu na kuhisi kuchanganyikiwa. Alikuwa kitandani na makahaba wawili na bwana P Diddy akiwa maeneo haya. Sasa kubwa zaidi ni kwamba bwana Jones ambaye ni producer pia alidai kwamba P Diddy alikuwa amemwahidi kumpeleka kwa rafiki zake, alafu kubwa kuliko iliyopo ni kwamba alidai kwamba P Diddy anajihusisha na masuala ya kigaidi. Picha kadhaa za sherehe ya bwana P Diddy zimejumuisha kwenye kesi hiyo, ambazo nyaraka za mahakama zinadai kwamba picha hizo zinamuonesha P Diddy akiwa na wasichana wadogo na makahaba pia, ambapo bado mahakama pia inaendelea kudai kwamba wanawake hawa walipewa madawa ya kulevya, ambapo producer sasa ndo amekuja na madai kwamba anataka alipwe dala za Kimarekani milioni 30, ambazo hizi kibongobongo ni shilingi nyingi sana. Niambie wewe sasa kwenye uwanja wa comment, ni manyanyaso ya aina gani ambayo umewahi kuyapitia na mpaka sasa umejipanga kudai shilingi ngapi? Umejipanga kudai haki yako kwa kiasi gani cha fedha? Naitwa Official Roycan underscore 255. Mimi ni crush wa dadako. Ai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.